Mtulie basi, mtulie, mtulie. Kila mtoto ambaye ni mzuri mkono juu nimwone. Taratibu, taratibu, taratibu. Mtoto mzuri mkono juu nimwone, msisukume hii. Shusha. Mtoto mbaya mkono juu. Watoto wangapi wanatamani kwenda peponi siku ya Kiyama? Mkono juu. Shusha. Watoto wangapi wanatamani kwenda motoni siku ya Kiyama? Hayupo eh? Naomba muwe watoto wazuri, sawa? Kuweni na heshima, sawa? Kwa wazazi wenu, sawa? Bwana Mtume anasema mzazi akikufurahia akakuridhia, na Mungu atakuridhia. Bwana Mtume anasema pepo ya mtoto iko chini ya nyayo za mama yake, sawa? Lakini pia msikubali kujenga urafiki na marafiki wabaya, sawa? Rafiki yako kama ana tabia kutukana, matusi nini, achana naye, tafuta rafiki mwingine mzuri, sawa? Wangapi wanaswali sala tano? Kweli? Takbir. Mimi nanyanyua mikono mbinguni, ya Rabbi, wewe sema amin. Walinde watoto wetu ya Rabbi, wahifadhi watoto wetu ya Rabbi, tusaidie kulea watoto wetu ya Rabbi. Dunia tuliyokuwa nayo ni dunia ngumu sana. Sisi kama wazazi tunajitahidi kuwalea katika maadili yaliyo mazuri, lakini kuna mashetani na maibilisi wanataka kuwalea katika maadili yaliyo mabovu. Ya Rabbi, waweke watoto wetu na ibilisi na shetani kama ulivyoweka umbali baina mashariki na magharibi. Wakuze katika ibada, wakuze katika dini, wafundishe dini yako, kitabu chako na mafundisho ya mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wasaidie wao watoto wema, wasaidie waswali swala tano, wasaidie wawe na hishma na adabu. Ya Rabbi, kila anayewataka watoto wetu kwa ubaya mpeperushe, na tunakuomba umuongoze ili aache kupotosha watoto wetu, na ikiwa hataongoka, ya Rabbil Alamin, ampe kazi ya kufanya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.